Sasa baba mwana, tufanyie kitu kimoja, tupangie kikosi, msaidie Benchika kupanga kikosi cha kwanza. Ungependelea nani na nani tunamuona pale?
Yule mwalimu mimi namheshimu na siwezi nikampangia kikosi kwa sababu namheshimu sana. Yaani wewe atakavyopanga mimi ndo nalizika.
Lakini amchelewi mashabiki kwa sema hayupo kwenye falsafa zetu, kwa sababu sisi tulimtaka huyu anamuingiza huyu.
Hapana, unajua Benchika alipofika hata kamweka Chama benchi. Pale ndo niliamini yes, hili kocha hili. Yes.
Wakati baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini kamweka Chama benki, kwa nini kamweka Chama benki?
Yeah.
Wewe ulikuwa umesema hapa ndo safi.
Chama ni muhimu, Chama ni muhimu ndani ya Simba Sports, lakini sasa tunakuja kuangalia kwamba Chama ni muhimu yes kwenye Simba Sports, isipokuwa tunaangalia umri, unajua na wachezaji kama vile inabidi waingie dakika 80. Yes, kwangu mimi Benchika simpangie kikosi, atakachopanga mimi na imani nacho.
Sawa. Manula akikaa vizuri, nafasi ya Ayubu unaiona wapi?
Ayubu bado taendelea kwa sababu wazungu wa kwa wazungu wanajuana. Yes.
Kwa hiyo Manula tena mshamkatia tamaa mashabiki wa Simba Sports Club.
Mpaka sasa hivi hatuna pengo.
Ha?
Hatuna pengo.
Mpaka sasa hivi?
Hatuna pengo.
Lakini Manula mnahitaji kama hata akiwa amepona yuko vizuri, akae kwanza benchi, Ayubu aendelee kufanya jambo lake.
Ya, Manula nadhani ni msumari tu wananchi, ila watakaa sawa, atamaliza atapona fresh.
Sawa, kesho Chidi Benz pamoja na baadhi ya wasanii wakubwa. Huku ndani leo vipi? Miso Miso ndo anaweka au kuna nani Budenda kwa kina nani? Hatujasikia sikia.
Sisi hata Ahmed Ally tu ndo akiwa dancer pale, akiwa DJ sisi tuna enjoy. Hauwezi ukawa na Chidi siku ile si Tabulele, mtu anakuja kufanya hivi vidole vitano Tabulele, la. Ametembea akachukua hela akakimbia. Sisi hatutaki mambo hayo. Sisi Ahmed Ally anatosha. Yes, yeah.
Au sio? Ahmed Ally anatosha.
Anatosha.
Na msemaji jana nafikiri kama sio ni juzi, msemaji wa Young Africa Ally Kamwe alinukuliwa akisema kuwa sisi kuanzia DJ tunaye international, hatuna DJ ambaye anatoka wapi sijui alisema Langulukulu sijui wapi sijui. Hilo kauli hiyo unaizungumziaje bwana?
Kwetu sisi bwana, naweza nikasema hata yule DJ tumemfanya tu surprise kwa sababu hakuwa na umuhimu, lakini ni vile unajua Simba tunapenda kujali vijana, vipaji nini, unajua. Kwangu mimi DJ yes, kazi yoyote anaifanya Ahmed Ally. Yes.
Sawa, mgeni rasmi Benchika kwako liko sawa?
Ya, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Japo mgeni rasmi halipaswa kuwa ni shabiki, kwa sababu kipindi hiki mashabiki tunapitia mambo mengi sana nje ya uwanja. Kwao bado uongozi wa Simba unahitaji kukaa chini kuendelea kuwapa thamani mashabiki ili tuweze kuja kama mwanzo. Simba tulikuwa tujazoea kuona gari moja imetoka mkoani, lakini sasa hivi Simba unaiona gari moja imetoka mkoani. Simba tumezoea hapa pote pamejaa kosta za mkoani. Kwa uongozi lazima ukae chini, una kazi ya kufanya ndani ya Simba Sports.
Bado una kazi ya kufanya.
Bado kazi ipo, kazi ipo.
Sawa. Upande wa pili pia mgeni rasmi GSM unazungumziaje?
Wao wamemfanya GSM kwa sababu kawanunulia tiketi bure. So anapenda hivi Kitonga. Yes.
Kumbe ile ni Kitonga.
Yes, Kitonga.
Bwana, shukran sana bwana baba na mwana, na endelea na majukumu yako ya kwenda kushangilia timu yako kubwa kabisa ya Simba Sport Club hii leo, na blessing ushindi upatikane.
Yes.
Bwana, shukrani.